Rafiki yangu Your Excellency Musalia Mudavadi na jamii yako wakiongozwa na Mama Tesi, Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto ambaye pia ni rafiki yangu, lakini siku hizi simuoni sana. Kwanza nishukuru Mheshimiwa Musalia Mudavadi, leo ndugu umenijenga, leo umefanya kazi, na sisi hatutaki kuongezea maneno, too many cooks spoil the broth. Musalia amesema na hayo amesema, ikichunguzwa vizuri, itekelezwe mikakati vizuri, Kenya itasonga mbele. Nataka kwanza niseme, huwezi mimi kunichagulia marafiki. Musalia nimekuja hapa kwa sababu yeye ni rafiki yangu na maono ako nayo na yangu zinaandamana vizuri. Na niseme kuna mmoja amesema hapa, ukiwa na 95 ya Kakamega ama ya Mulembe land, na uko na Central 90 na Rift Valley 90 inatosha? Haitoshi. Tunataka kubeba Wakenya wakiwa wote. Kwa hivyo samahani pale amesahau kidogo. Pia huyu anataka kuwa governor, na mnisamehe ni sauti imepotea. Amesema ati Mulembe land imesikia. Hapana, Kenya imesikia. Pia kuna mtu amesema wengine tulikuwa nao wakaondoka. Ni kweli. Mimi nilikuwa katika holding room na mandugu Gideon Moi, Mheshimiwa Musyoka Kalonzo, na tulikuwa tumeketi pale tukingoja huyu kaka amalize shughuli ya NDC tuje hapa pamoja. Lakini wale kwa sababu hii au ile hawakuweza kukaa, lakini mimi nilikaa. Ni kwa sababu ninaamini na yale maneno yamesemwa hapa. And if we are to move from here to the next level, Kenya will never be the same again. Hii maneno imesemwa hapa, mimi leo nikilala nitalala bila kupinduka, kwa sababu nimeona mwangaza kule mbele. Niseme chama chetu cha Tujibebe wa Kenya Party, Tujibebe wa Kenya, ni mujipange. Mukikosa kujipanga mtapangwa, na mukipangwa mtapangika. Na nimesikia mambo yenu ni pesa mfukoni, wale wengine ni bottom up, pia ni mambo ya pesa. Sisi katika Jibebe tunasema, na nataka msikie, nikisema harambee useme Jibebe, nikisema Jibebe useme tujenge taifa. Harambee, Jibebe, tujenge taifa. Iliyonifurahisha siku ya leo, taifa sio daraja na reli, taifa ni mifuko ya Wakenya. Na vile nimesikia hapa kuna wabunge 120, no, 165. Nataka nimuulize kaka, ndugu Musalia, ndugu Wetangula na kiongozi wetu naibu wa rais, hawa wabunge mkiwapeleka mbio wiki hii wanaweza enda bunge Wakatengeneza mikakati ya kuweka laini maneno Musalia Mudavadi amesema hapa. Hatuwezi ngoja. Kenya haiwezi ngoja mpaka mwezi wa 8. Lakini kitu nimefurahi nao ni ile imesemekana pale kwa Kimombo au kwa lugha ambaye haikufafanuliwa vizuri. Nikasikia you cannot teach an old dog new tricks. Sijui kama walisema hivyo, sio mimi nimesema, ni wale wamesema. Lakini mwenye macho ameona, mwenye masikio amesikia. Mimi Mheshimiwa Musalia, yale umesema hapa, I am convinced mimi nitatembea na wewe. Na mahali nilipo mimi hutetea wakaaji wa Mlima Kenya. Na nataka niseme hapa, wakaaji wa Mlima Kenya sio Wakikuyu peke yake. Wakaaji wa Mlima Kenya ni Wakenya wakiwa kabila tofauti. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii, na niwaambie wale ambao watakosa usingizi leo, poleni. Poleni kwa sababu ukicheza na blanketi itakunyonga. Nashukuru sana. Mkienda nyumbani msalimie watu na mseme Kenya mbele. I'll tell you this, and I know my friend William Ruto, the deputy president, agrees with me. There will always be an election, but Kenya will always also be there with or without us. Sijui kama mnaelewa. Ni kusema Kenya inaweza songa bila Mheshimiwa Raila, bila Mheshimiwa Kabogo, bila Mheshimiwa Musalia, bila Mheshimiwa William Ruto. Kenya is the greater bit of all of us. Kwa hivyo Mungu aweze kutusaidia.